Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris, ripota yako wa Azam. Niko na exclusive interview. Kushoto kwangu hapa niko na semaji la mabingwa wa CECAFA Kagame Cup, Hussein Masanza kutokea Singida Black Stars. Kama kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kupiga story kuweza kujua ni kipi ambacho kinachoendelea ndani ya Singida Black Stars. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imerejea na wao mchezo wa pili mfululizo wanashinda wakiwa katika uwanja wa KMC Complex. Bwana, tutagusia vitu vingi sana kuelekea kimataifa, pia tutagusia wamejiandaaje, lakini pia hatujaona wakishughulika na sherehe ya aina yoyote kuhusiana na ubingwa wao wa CECAFA Kagame Cup. Wanakwama wapi au wapo kwenye prosesi hizo? Bwana, nyuma ya kamera niko na director Moji. Subscribe hapo, tupia comment yako kwa kile ambacho utakachokisikia hapa. Semaji Hussein Masanza mwenyewe anapenda kujiita semaji handsome boy. Bwana, uko vizuri?
I say mambo vipi?
Unahangaika na msosi.
Kishamba mpo kila sehemu. Habari za Dar es Salaam, niko vizuri alhamdulillah.
Uko vizuri bwana?
Mambo ni mazuri.
Bwana, unanisalimia habari za Dar es Salaam wakati huko hapa mwezi karibia unakata huko.
Lakini sio mwenyeji, mimi ni mgeni hapa na nimekuja, shughuli yangu ilionileta Dar es Salaam imeshaisha.
No?
Kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam kwa bonus. Yani hizi siku ambazo zimezidi hizi nitakuwa ndio nimeshaondoka mapema sana. Lakini tupo Dar es Salaam kwa sababu kuna mapumziko mafupi yametolewa kwa timu na tunafanya coordination za hapa na pale kwa ajili ya kurudi nyumbani Singida.
Bwana, tuanzie kwenye CECAFA Kagame Cup. Bana, mmekuwa mabingwa lakini kimya kimekuwa ni kingi sana. Hatujaona pati lolote. Nikaa nawaza huu ubingwa ungekuwa ni watoto wa Kariakoo huu, hapa mjini pangechafuka hapa. Mmekwama wapi?
Kobe akikaa kimya au akiinamisha kichwa chake hivi, ujue anatunga sheria. Yaani tuchukue ubingwa wa kihistoria, ubingwa wa kwanza kwa Singida, kombe lenye hadhi ya kimataifa, alafu tusishangilie. Na kuna watu tunapokaa kimya wanasahau kama Singida ni mabingwa. Sasa tutawakumbusha. Mpango wetu kwanza ilikuwa tumalizane na ratiba ambayo ilikuwa imetukaba hapa. Kumbuka tumechukua ubingwa wa CECAFA, tayari ratiba ya michuano ya kimataifa imeshatoka. Kwa hiyo lazima tushiriki zile mechi mbili kwanza, tumecheza na Rayon Sports, lakini pia ligi hapo hapo nayo ilikuwa iko usoni. So tulichoamua kama uongozi, tuweke pause. Tusimamishe kwanza lile shangwe ambalo tulianza la ubingwa hapa Dar es Salaam. Tutulie, tumalize kazi ya msingi ya kutafuta matokeo, na habari njema ni kwamba tumepata. Mechi zote ambazo tumecheza baada ya kuwa mabingwa tumeshinda zote. Ya leo tumepata ubingwa, tukaenda tukacheza na Rayon Rwanda kule, tukawachapa. Tukarudi nyumbani tukacheza mechi moja na KMC hapa, vijana wa chukuchuku, tukawachapa. Tukarudiana na Rayon Sports pale Chamazi, tukawachapa. Tukaja tukamalizana na Mashujaa, tumewachapa. Sasa tukienda kushangilia ubingwa tunakuwa tuko huru kwa sababu ligi inaenda kusimama na hatuna deni tena. Hatujaharibu, hatujatia doa au dosari ubingwa ambao tumeupata. Sasa ratiba ambao mashabiki wa Singida Black Stars na Watanzania wote watakuwa kuifahamu. Kwanza tunarudi nyumbani Singida mwezi wa 9. Ratiba pamoja na kubana, lakini tumefanikiwa kuimaliza salama. Na ratiba ambayo ilikuwa inatuweka Dar es Salaam ni ya mwezi wa 9 tu. Tumeshaimaliza, tumeuanza mwezi wa 10, tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ninavyozungumza timu ipo katika mapumziko mafupi ya siku 3 hapa, watu wafanye shopping kabisa, watu waende wakasalimie familia kwa wale wenye familia hapa Dar es Salaam, hapo namaanisha wachezaji na viongozi. Kisha tarehe 4 timu inafanya safari kutoka Dar es Salaam kurudi nyumbani Singida. Kwa maana Gamondi na vijana wake wanarudi nyumbani Singida Jumamosi. Sasa utaratibu ambao tumeuweka, kwa sababu mashabiki wa Singida wameandaa pati kubwa, pati la ubingwa la kuishangilia timu yao na kombe lao. Sasa tumeandaa utaratibu mzuri. Timu inavyoondoka hapa Jumamosi haiendi moja kwa moja eti Singida tu kufika nyumbani kama tunavyoondokaga siku zote. Sisi tumezoea tunatoka Singida tunakuja kucheza mechi, saa nyingine tunapigwa, tunarudi nyumbani hamna chochote. Lakini safari hii tunavyorudi nyumbani tunarudi na kombe. Kwa hiyo hatuwezi kuingia nyumbani kama watu ambao wametoka asubuhi wameenda kazini wamerudi mikono mitupu. Tunarudi na kombe, lazima tuje kwa kishindo nyumbani. Tumepanga utaratibu wa mapokezi makubwa. Ni huku mjini mnaita paredi. Tunafanya paredi la ubingwa. Sisi mipango yetu baada ya mashabiki kutushirikisha, tulitamani tulifanye kuanzia pale Manyoni.
Singida hiyo.
Yaani ujue ukiwa unatoka Dar es Salaam ukifika Manyoni unasikia sasa hapa nimeingia Singida. Pale ndo mlangoni mwa Singida. Tuanzie pale tulipige pige mpaka Itigi. Pale Itigi pale kuna makamu mwenyekiti wa timu yetu anaitwa Yohana Msita. Ana shughuli zake za ubunge, anagombea sasa hivi na tunamuombea apate kura za kutosha aende mjengoni, tuwe na wawakilishi pia mjengoni. Tufike pale tumuoneshe bwana, matunda ya vijana wako ni haya hapa. Na uzuri kwa sababu ni mwana Singida na yuko Singida, alione pale, tuanze kashamra shamra kidogo pale na watu wetu wa Singida.
Manyoni mpaka Itigi, ujue mtawatembeza, ujue jua kali.
Jua kali sana wanakuwa kwenye mabasi. Na sisi tunaweka gari zenye wewe subiri uone mipango ilivyo. Alafu Singida hamna jua. Jua liko huko Dar es Salaam. Singida hakuna jua kali. Kwa hiyo tunachokifanya, tutafanya mapokezi makubwa sana kuanzia pale Manyoni. Ndio mpango ambao tulikuwa tuko nao. Wana Singida wenyewe, wewe unasema hapo mbali, wanatamani hata waje Dodoma. Wanatamani waje na makosta na mabodaboda, sijui na kila kitu, kila usafiri mpaka punda. Wanataka waje Dodoma kuipokea timu. Tukamwambia jamani, Dodoma mbali. Tutachoka kabla ya sherehe yetu. Kwa hiyo tunaendelea kujadiliana ni wapi zaidi ambao tunaweza tukakubaliana wote. Kama tuanzie pale Manyoni tunapotaka sisi au waje Dodoma wanapotaka wao, japo hapo tunaona kidogo pana ugumu, au Itigi au Puma, kwa sababu Singida yote si yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaamua timu ipokelewe wapi. Hilo la kwanza. La pili, timu ikishafika Singida siku hiyo itapumzika. Hiyo Jumamosi hiyo. Safari ni ndefu, itapumzika. Kesho yake Jumapili ndo siku ya party. Yaani Jumapili hii ya tarehe 5 haitakuwa sawa na Jumapili zote ambazo zimekuwepo tangu mwaka huu umeanza.
Kwa hiyo ili pati linaenda kufanyika wapi? Kule uwanjani ama kuna sehemu maalum?
Tulitaka tufanye pati yetu kwenye uwanja wetu wa Airtel. Na hata maandalizi ambayo tulikuwa tunaanza kuyafanya tulikuwa tufanyie pale. Lakini tukasema ligi imeshaanza. Na furaha ya mashabiki wa Singida ni kuiona timu inacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Sasa tukiliweka pati pale, na unajua hamshamsha za kombe lilivyo. Vurugu zilivyo pale, na wana Singida hawajawahi kupata kombe. Kuna watu watatoka Iramba, kuna watu watatoka huko Manyoni kwenyewe, kuna watu watatoka Itigi, wengine watatoka kule Mkalama. Bwana, mimi naweza hata kugombea ubunge Singida. Najua maeneo mengi. Maeneo yote ya Singida siku hiyo watakuja pale. Tukagundua hapa patatuletea shida kwa sababu uwanja wetu bado ni mpya na kuna vitu vya kumalizia viko mwisho mwisho. Kwa hiyo tuache uwanja umalizike 100% tuchezee mechi za nyumbani. Tukafikiria twende CCM Liti. Tukasema CCM Liti pameshazoeleka sana. Tumeshafanya matukio mengi pale. Tunataka tufanye hili jambo liwe la kitofauti. Kwa tupo kwenye mazungumzo hapa na uongozi wa uwanja wa Bombardier. Pale Singida kuna uwanja unaitwa Bombardier. Sasa unajua ukisikia neno Bombardier ni kitu likubwa. Libombardier. Sasa tunataka tukufanyie shughuli kwa sababu jambo ni kubwa, ni la kimataifa. Tunataka kombe letu, shangwe zote za wana Singida tukafanye pale katika uwanja wa Bombardier Jumapili. Tena mapema. Tunafanya jambo letu siku nzima, hakuna kutugasi. Uzuri ni kwamba tuna support kubwa kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pale Singida, Mheshimiwa Halima, lakini pia tuna support kutoka kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, mwanamichezo, mtu wa michezo sana, pamoja na mkuu wa mkoa. Lakini pia uongozi mzima wa serikali ya pale wanatusupport, na wao wenyewe wapo katika mipango ya kuipokea timu kwa ukubwa. Jamani, ubingwa huu tulioupata sio tu ubingwa, ni historia kwa Singida. Tunaenda kuhakikisha Singida siku hiyo inasimamisha nchi. Yaani tukio litafanyika pale Singida, lakini habari nchi nzima wataipata kwamba leo kwenye taifa letu Singida wanashangilia ubingwa wao. Kwa kile kimya ambacho watu walikiona. Kimya kingi kina nini? Kina mshindo, na huo mshindo utasikika.
Bwana, na wachezaji wote kina Chama, Aucho wote watakuwepo bwana.
Baba, hili ni shangwe la Singida kutwaa ubingwa wa kihistoria tena wa kimataifa. Mchezaji yoyote aliyeajiriwa na Singida siku hiyo, hata kama ana dharura gani, labda itokee dharura ambayo ni ile inashindikana kabisa kumpata, msiba na vitu kama hivyo, na hatuombei, lakini kila mchezaji anayetumikia Singida Black Stars, mpaka wale wa mkopo. Kama wewe ni mchezaji wa Singida, mkataba wako unasoma Singida, mshahara wako kila mwezi unaingia kutoka kwenye akaunti ya Singida. Hii ni party inakuhusu. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wanaonekana na wasioonekana, na siku mnaweza mkaona exclusive pale, kumbe na huyu ni wa Singida, watakuwepo kuhakikisha kwamba tunatengeneza kumbukumbu ya pamoja iingie kwenye vitabu vya kumbukumbu vya mkoa wa Singida.
Okay.
Na aliyefanyikisha hayo yote ni master mwenyewe Miguel Gamondi, ambaye nyinyi ndiye mnayejivunia mpaka sasa hivi mmenyanyua makwapa, mmeshaenda kwenye hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho. Miguel Gamondi huyu bwana, mitandaoni huko kumewaka, alafu nyinyi wenyewe hamna hata pressure kwamba bwana huyu anaondoka sijui nini na nini. Nini kinachoendelea baina yenu na nyinyi, baina yenu nyinyi kama uongozi na Miguel Gamondi? Hamjaletewa ofa yoyote kwenye kile kinachoendelea mitandaoni, najua unajua tu kinachoendelea.
Hapo kwa Gamondi ngoja nishushie na juisi kwanza.
Unataka kusema kwamba Gamondi bado yupo Singida Black Stars, ama unashushia na juisi kwamba utakachokiongea ni kitu kitakachowauma watu wengi?
Wewe ungekuwa Gamondi ungeondoka Singida?
Inategemea hapo kaka.
Hatufanyi kazi kwa mihemko ya mitandao ya kijamii. Singida Black Stars ni project kubwa. Tunachokifanya sasa hivi, tulishachora mchoro mzima. Tunamhitaji nani kwenye project yetu, tunahitaji kwenda vipi. Of course, kwa kocha kama Gamondi kuhitajika na timu nyingine si dhambi na ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira. Ipo timu tunavyozungumza imecheza mechi tatu na makocha watatu. Wewe unafikiri hawapendi kukaa na kocha wao? Lakini kutokana na pressure na mahitaji wanatafuta kocha, si ndio? Wataacha kumtazama Gamondi kama moja ya option zao? Ni kawaida, inaeleweka. Kuna timu nyingine sasa hivi haina kocha. Ipo. Na kuna timu kocha amecheza mechi moja tu wamemtimua. Kuna vurugu kubwa sana ya watu kuhitaji kocha mzuri sasa hivi. Na ndo kwanza ligi imeanza. Kocha mwenye mafanikio ya haraka ambaye sasa hivi ndio kocha anaye trend na thamani yake iko juu ni Miguel Gamondi. Baba, 2025 hii tumeshiriki mechi za mashindano 9 mpaka sasa hivi. Kwenye mechi 9 ambazo zinaongozwa na Gamondi tumeshinda 8. Mechi moja tulitoa sare ya kwanza ile ya CECAFA. Mechi ya kwanza kabisa tunacheza na Ethiopian Coffee. Wale watu walimshika sharubu Gamondi, walikuwa hawamjui vizuri. Na wana bahati palikuwa hakuna mechi ya marudiano. Ndio tulitoka sare. Ndio mechi pekee ambayo imetuharibia profile. Lakini mechi 8 zote hapo unajumlisha mechi za CECAFA, unajumlisha mechi za CAF, unajumlisha mechi za ligi ambazo tumecheza. Zote tumeshinda. Kwa takwimu hizi, unadhani Gamondi atakuwa apokee ofa? Na sio Tanzania tu. Gamondi anawezekana anapokea ofa nyingi kutoka maeneo mbalimbali. Na hiyo sasa ni yeye, kwa sababu ofa haziji kwa club, yule sio mchezaji. Na mimi nasema kila siku, hakuna kazi ngumu kama kumbakisha kocha kwenye timu. Kwa sababu kocha hana dirisha la usajili. Kwamba dirisha limefungwa, sasa kocha haruhusiwi kumove. Hakuna. Kwa hiyo kocha ni muda wote anavyo perform ndivyo ambavyo biashara yake na yeye inachangamka. Kwa hiyo siwezi kusema kocha hana ofa. Inawezekana ana ofa. Lakini ninachokizungumza mpaka sasa hivi, Miguel Gamondi ni kocha wa Singida Black Stars na anaendelea kutumikia mkataba wake, na kwenye pati la ubingwa atakuwepo. Na hapo sasa nikumegee. Kwenye pati la ubingwa, pamoja na mambo mengi ambayo atakuwepo, nisipende kuharibu surprise. Kuna mazungumzo tunafanya na wasanii wawili. Katika hao wasanii wawili, mmoja wapo ni msanii pendwa wa Miguel Gamondi.
Mtoto kautaka.
Anajua kuimba nyimbo zake mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Angekuwa anaondoka angetaka tumletee msanii wake. Lakini ni mazungumzo ambayo yanaendelea na tunaamini akienda vizuri basi tutampata msanii huyu pendwa wa Miguel Gamondi pamoja na msanii mwingine ambaye anakuja kama surprise package. So kimsingi nisitoe statement za kumaliza kwa sababu huu ni mpira na Singida Black Stars kwenye eneo la biashara wanatujua. Kwenye eneo la huyu anataka na sisi hatunaga shida. Tunachoangalia ni kile ambacho tunakihitaji kwa muda huo, na kama tunaweza kukibakiza tutakibakiza. Kwa hiyo hata kocha ikitokea kuna ofa imemshawishi, kama ataleta majadiliano tuzungumze upya, sababu mkataba si upo. Hayo ni mambo ya uongozi na ofisi ya mtendaji mkuu itashughulika nayo. Lakini mpaka sasa hivi status iliyopo, Miguel Gamondi kwanza ana raha kuwepo Singida. Unajua Gamondi sasa hivi ana shine. Ukimtazama ana taswira nzuri, nuru uso wake sasa hivi anatabasamu tu muda wote.
Kuna watu ambao wananuna.
Kuna msanii mpaka amemtungia kocha nyimbo ya minuno. Ile nyimbo ya minuno watu hawajaielewaga tu. Ile singeli minuno. Nyimbo ya kocha ile, na yule msanii amewahi kuperform kwenye tamasha moja la timu ya Bachelor. Maana Bachelor timu yake ina visanga.
Bachelor ni nani? Bora mnamsema kijana wa watu.
Bachelor sasa hivi hata ukimpelekea mic ya kishamba hawezi kuongea sentensi nne zilizounganika. Atajikanyaga kanyaga, ana stress vibaya mno. Ile nyimbo ya Singeli Minuno, ile ni nyimbo ambayo watu walikuwa hawajaelewa kodi. Ile nyimbo alitungiwa kocha wa Bachelor. Kwa hiyo kimsingi sisi masuala ya kocha wala tunayaona mitandaoni, na of course inatufurahisha kuona kwamba watu wanahitaji kupata watu kutoka Singida. Tulizoea huko nyuma wachezaji, sasa hivi naona imeingia kwa makocha. Mimi mwenyewe amejaribu kuniletea letea viofa. Ni vile tu mimi nina mapenzi na Singida na bado nina kazi kubwa nataka kuifanya Singida. Lakini ofa hizi ya kwamba Massanza sasa unasemaje bwana? Unajua unaonekana una bahati wewe, nyota yako iko vizuri, kazi yako unaifanya vizuri. Inawezekana ukija hapa tukapata kombe letu la kwanza. Baada ya miaka 4 5.
Au ulikuwa unataka ukamwage maji kwa dada yetu pale nani mzee wa BTRA, mzee wa kukusanya mapato.
Jamani, kila mtu abaki na jambo lake. Tusiharibiane shughuli. Sisi tuna mipango mizuri na inatuendea vizuri. Tunaweza kutoa ushauri. Milango ya kushauriana ipo. Watu wasizunguke zunguke, waje waombe ushauri. Nyie Singida mnafanyaje? Kwa sababu tumepata kombe la kimataifa, tunashinda mechi zetu vizuri. Usifikiri watu wengine wanafurahi. Kuna watu inawakereketa hiyo. Lakini kwa sababu tunajiamini na Mungu ametujalia, tutasonga mbele. Mashabiki wa Singida Black Stars wanaongezeka kila siku. Tena kuna kimbunga hapa ndugu yangu, tungekuwa na wanachama tungekuwa na namba kamili. Lakini kwa kimbunga tunachokiona sasa hivi mashabiki wa Singida Black Stars wanazidi milioni 10.
Kipimo ni nini sasa?
Kipimo tunaangalia namna ambavyo mambo yanabadilika. Sasa hivi mechi zetu tukicheza watu wanakuja uwanjani kwa wingi. Story nyingi sasa hivi mtaani ni Singida, Singida, Singida. Mijadala kwenye vyombo vya habari, hata kishamba na wasikiaga mnaizungumzia sana Singida Black Stars. Lakini pia Singida imeingia kwenye rekodi ya timu bora 10 Afrika ambazo zinafanya vizuri hivi sasa. Wachezaji wetu hawa wametoka mataifa mbalimbali. Wana mashabiki huko pia wanaifuatilia Singida. Kwa hiyo mashabiki ni ngumu kujua namba yao, lakini tukiangalia kwa uwiano wa vitu vyote hivyo wanazidi hata milioni 10 yenyewe.
Okay.
Wanazidi. Ila tukiwa na mfumo mzuri, na hii nimeshaliwasilisha kama pendekezo kwa ofisi ya mtendaji mkuu, kwamba tutengeneze mfumo wa data.
Usajili
Tuwe na mfumo fulani wa wanachama au wa kuwatambua mashabiki wa Singida Black Stars. Ule mfumo utatusaidia nikija kuongea na nyinyi waandishi wa habari ambao wengine mnakuwaga wabishi. Niwaambie kwa mujibu wa takwimu hizi hapa, database yetu inatuonesha sasa hivi growth yetu iko hivi, tuna mashabiki kiasi fulani na namba inaendelea kukua kwa wiki, kwa mwezi, tutawaonesha. Lakini kwa makadirio ya jumla na takwimu ambazo sio rasmi, tuna zaidi ya mashabiki milioni 10. Sasa hivi kwenye kila Watanzania watatu mmoja ni shabiki wa Singida Black Stars. Sisi na Azam. Sisi na Azam. Singida sasa hivi na mashabiki wengi kuliko Azam FC. Hiyo ni fact. Hiyo ni fact. Fact. Fanya research. Nyie sio waandishi, kazi yenu kufanya research. Ingieni mitaani, anzeni kuuliza watu maswali mitaani. Na hiyo ni content nimewapa wazo. Mkiitumia na wagonga copyright. Fanyeni research, tuna mashabiki wengi ambao wanaipenda Singida Black Stars kwa sababu tumetengeneza timu ya ushindani, tunashinda makombe, tumeanza kombe letu la kwanza, tunaenda vizuri kwenye ligi, japo bado tuna kazi ngumu sana ya kufanya. Tunajua ushindani utaongezeka, lakini tunajipanga kufanya vizuri.
Sawa. Bana, turudi kwenye ligi kuu sasa. Mmeanza vizuri mchezo wa kwanza, mchezo wa pili mmeokota alama 6. Mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Na alama zote hizi mmeokota kwenye uwanja mmoja. Pengine mimi nataka nijue sasa hivi kinachoendelea kambini, Miguel Gamondi ana mipango ipi kwenye hii ligi, lakini mipango ya timu kwenye hii ligi ni nini kwenye zile nafasi 4 za juu zile?
Tunaendelea kutengeneza timu yetu iwe ya ushindani zaidi ya sasa. Mafanikio ambayo tumeanza kuyapata mapema hayatufanyi tukalemaa. Yanakuwa ni chachu ya kuendelea kujiimarisha na kufanya vizuri zaidi. Mafanikio huja na changamoto zake. Tunafahamu changamoto ambazo zitakuja hapo mbeleni na tumejipanga kuzikabili. Lakini kimsingi mipango ya mwalimu baada ya likizo hii fupi na baada ya kula bata letu la ubingwa pale Singida, tutapata mechi za kirafiki hata 2 au 3 hivi kabla ya kuanza safari sasa ya kuelekea nchini Burundi ambako tuna mchezo kule wa mzunguko sasa wa pili wa michuano hiyo ya kimataifa. Na Tutazungumza zaidi sasa mipango ya safari pamoja na hiyo mechi, lakini kwa sasa Gamondi ametoa ruhusa ya wachezaji kupumzika kidogo na kujipongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Kisha tutaenda Singida kwenda kufurahi na watu wetu. Baada ya hapo tutaendelea kujua ratiba zimekaaje.
Na uona huo mwanga wa kutoboa mpaka hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho.
Unajua kwenye tukiwa fair, lazima tu appreciate kwanza timu ambayo tunacheza nazo. Rayon Sports tumewafunga, lakini ni timu nzuri sana na ni timu ambayo ina experience kuliko sisi. Ila kwa sababu ya ubora na dhamira ambayo tulikuwa nayo tumefanikiwa kupata matokeo.
Kwanza tunasia hapo kwa Rayon Sports hapo. Inawezekana vipi walicheza mchezo na Young Africans, mtandao haukuwa chini kwenye ile mechi ya kirafiki, lakini kwenu nyinyi ikawa shida? Kuna nini ambacho kilijificha nyuma ya pazia kwenye ule mchezo?
Mtandao sijui habari za mtandao. Kuna mtandao gani ulikuwa chini?
Issue ya kuonyeshwa ile mechi ilikuwa inasuasua. Mlifanyiwa nini?
Sasa haya mashindano makubwa. Haya mashindano makubwa sana. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kila mtu kutafuta matokeo anavyojua yeye. Kwa hiyo kwanza kwa changamoto hiyo wale ambao wali experience tunawapa pole, lakini sisi dhamira yetu ilikuwa kwenda kushinda na tukashinda. Hilo ndio muhimu. Kwa hiyo ni chukua nakizungumza, tumecheza mechi ngumu sana na Rayon Sports. Wametupa upinzani mkali na ni timu bora, lakini tumewafunga. Tunaenda kucheza na Burundi. Unajua watu wakisikia timu kutoka Burundi wanachukulia poa. Sisi tumeangalia mechi yao waliocheza ambayo imewavusha kwenda hatua hii ambayo tunakutana nao. Wale jamani wazuri I say. Wale wanaitwa Flambeau du Centre sijui Flambeau sijui Flambeau, majina yao magumu hayo ya Kifaransa. Wale jamaa wanajua mpira. Ni timu ngumu kucheza nayo. Kwa hatutegemei kama itakuwa mechi rahisi. Itakuwa ni mechi ngumu sana sana. Na Singida Black Stars ukitazama kwa timu zote za Tanzania ambazo zinashiriki mataifa, ni Singida peke yake ndio inakutana na wapinzani wagumu. Mimi nimeshangaa kuna watu hapa wameshika roho mkononi juzi na Gaborone.
Gaborone wale hatari wale.
Sisemi kama ni wabovu lakini sio kwa ligi ya Tanzania. Kwa ligi ya Tanzania tuko far better kuliko wao.
Kwa unataka kusema wale watu wangekutana na Rayon Sports ingekuwa baba jani bye bye.
Lakini of course. Hao watu wakina nani kwanza?
Waliokutana na Gaborone.
Amna, mechi zingekuwa ngumu, ingekuwa ngumu zaidi kwa sababu Rayon wanajua mpira wale jamaa. So tuna mechi ngumu sana Singida Black Stars. Yaani mtu akija kuona Singida imeingia makundi, ajue jini katoka lakini mganga yuko hoi.
Oi.
Sio mechi rahisi hata kidogo. Hao wengine wamepata bahati, wamepata timu ambazo wanazimudu sana. Lakini kwa Singida ni mechi, kila mechi ni mechi. Na tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi zote.
Sawa. Kwenye ligi huku hujanijibu malengo ya msimu huu kwenye nafasi nne zile za juu zile.
Sisi malengo yetu ya msimu huu ni kuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Msimu uliopita kwenye ligi kuu tulimaliza nafasi ya 4. Msimu huu hatutaki kumaliza nafasi ya 4.
Okay.
Tunataka tu challenge zaidi ya hapo. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CRDB tulifika fainali, hatukufanikiwa kuchukua taji. Kwa hiyo kama tunakuwa bora msimu huu, maana yake ni kwenda kulichukua na hilo taji la FA. Ni malengo makubwa, ni malengo yenye pressure, na ndio maana tukamleta kocha mtaalamu, kocha mwenye uzoefu wa kucheza mechi za mashindano. So tunaenda kupush na hautakuwa msimu mwepesi, narudia tena hapo. Tumeshaanza kuona dalili mapema. Kuna watu wameng'ang'aniwa kule Ogoni ile.
Lakini historia yao si ndio inawapa hivyo?
Historia inacheza. Historia haichezi. Ogoni ile wameng'ang'aniwa kule. Yaani ninachotaka kusema ligi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi. Na niliona kuna maagizo ambayo rais wa TFF aliyatoa. Bwana, yanafanywa kazi kwa kasi ya 4G. Tena sio 4G, ni kasi ya 6G.
Maagizo gani?
Kuna maagizo aliyatoa kwamba tufuate kanuni na tuiheshimishe ligi yetu.
Hakuna kupinda pinda.
Mambo ya kupinda pinda magumu kidogo sasa hivi. Kwa hiyo tunaona mpira, watu tunaona kweli vitu vinaenda sawa sawa. Tutaona mengi. Tukienda hivi na Singida Black Stars, sisi hatutaki upendeleo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tukienda hivi inawezekana Singida akawa bingwa.
Sisi tunachokitaka kama msimamo wa rais wa TFF ulivyo na msimamo wa bodi ya ligi ulivyo, ndio na sisi Singida tunataka hivyo hivyo. Tunataka kuwe na fair, kanuni zifanye kazi za mchezo. Tunavyoenda kwenye mechi, aliyejiandaa vizuri ashinde. We. Kwa hiyo tunajua kazi ambayo inafanyika behind the scene na haya shirikisho la mpira pamoja na bodi ya ligi na kongole. Hivi ndio inavyotakiwa. Yaani ili ligi iwe na heshima lazima tusaidiane kuhakikisha kwamba tunafuata ile miongozo inayotakiwa.
Na timu ambayo inakuwa imejiandaa vizuri, of course timu kama hizi top 4 zote ni timu nzuri. Simba wana timu nzuri, Yanga wana timu nzuri, bingwa mtetezi wamejipanga, wana kikosi bora sana msimu huu. Singida Black Stars kama hivyo unavyoona kule kwa Ibenge, kwa Azam FC. Kwa imagine timu hizi nne ambazo zina ubora wa hali ya juu. Hata timu nyingine pia zimesajili vizuri. Lakini hizi timu nne ambazo zina ubora wa hali ya juu wakawa wanacheza fair play. Mechi mechi. Wewe unaonaje hapo?
Tayari kivumbi.
Yaani hapa kuna Gamondi, hapa kuna Ibenge. Sema sasa hapa wawili sijui niweke nani na nani. Au Nabi.
Kwani una taarifa naye?
Nimesema tu mfano au Nabi, maana sinaona yuko mjini. Kwa na hao wengine wawili watakaopatikana. Wana maisha yanabadilika.
Maisha yanaenda kasi.
Maisha yanabadilika sana. Imagine hizi timu ambazo zina quality. Tukawa tunacheza boli. Mashabiki wanaolipa viingilio wana enjoy. Wadhamini ambao wanaziwezesha hizi mechi zichezwe, mfano Azam TV, wana enjoy. Wadhamini ambao wanadhamini vilabu kwa ajili ya ushindani wana enjoy, wanaona kama tumeweka hela sehemu sahihi, hii timu tumeisaidia hela ya udhamini, wanafanya bwana kafana Irene huyo. Mambo shwari, uko poa?
Ndio mwenyewe.
Nikajua umefana na Irene, kumbe Irene mwenyewe.
Unajua lakini tumeishia wapi?
Kashanichanganya Irene, kashanichanganya. Wadhamini ambao wanatuwezesha vilabu, wanatupa, mbona mtaja Irene umenuna ghafla? Mudi imepotea.
Mimi sija ndio maana nimekuuliza unajua tumeishia wapi?
Wadhamini wanawekeza fedha nyingi sana kwenye timu zetu hizi. Wanatamani kuona return of investment. Return of investment ni timu ambayo inafanya vizuri, inapata matokeo, inapata mashabiki wengi. Imagine Singida sasa hivi na mashabiki zaidi ya milioni 10. Wewe unafikiri hatutapata madili ya maana? Nani hataki hawa mashabiki hawa kuja kuweka biashara yake? Kwa hiyo ni mwendo ule ule tu, tuombe tu hapo hapo TFF na bodi ya ligi washikilie hapo hapo.
Wakazie hapo hapo.
Twende vizuri. Tukienda vizuri namna hii hata ligi yetu thamani yake itaongezeka.
Kuna wale wanaosema nyinyi malengo yenu mmesema mfanye vizuri kwenye ile top 4 ile ya juu. Kuna wale wanaosema kwamba mtabishana hapa na timu zote kwenye hizi top 4, sijui hizi kwenye hizi 10 bora, mtabishana nao wote hapa. Ila linapofikia swala la Yanga huwa mfurukuti. Mnakwama wapi?
Kwani kwa Yanga tufurukuti peke yetu? Mnajua mkiamua tuwe fair
Nyinyi mnasema mnaongoza kuto kufurukuta.
ni propaganda rafiki yangu. Mimi nitakupa mifano. Kuna mechi ngumu ambayo Yanga wamecheza msimu uliopita kuliko mechi ambayo walicheza na Singida kule Zanzibar. Achana matokeo, tulipoteza kwa ubora tu wa mchezaji, alipata nafasi akaitumia wa Yanga yule. Lakini mechi, yani mechi kwa maana ya mechi yenye hadhi ya ushindani. Kuna timu imewahi kucheza mechi ya kiwango kile na Yanga zaidi ya Singida?
Wanasema ndio mechi pekee ambayo ilimfanya kocha mumfukuze.
Sababu za kocha kumfukuza tulizieleza. Achana na hiyo basi, kocha ashaondoka. Kuna mechi ilikuwa bora zaidi ya fainali ya FA
Na Simba
na Yanga, Simba tulimalizana nao mapema nusu fainali. Yanga ya Singida na mechi ya Singida na Yanga fainali msimu uliopita FA, kombe la shirikisho CRDB.
ya mwaka jana.
Kuna mechi ilikuwa ina ushindani mkali zaidi ya ile. Hizo ni propaganda zilikuwa zinatengenezwa kwa lengo la kutuchafua na kudhoofisha watu wasitushabikie. Lakini kama issue ni kuzikazia timu zote hao wanaoeneza hiyo propaganda wenyewe kila siku wanapoteana. Sitaki kuingia kwa sababu sasa hivi ni marafiki zetu. Sasa hivi mahusiano yetu na wao ni mazuri, tunafanya biashara, tunapeana wachezaji, tunaenda vizuri. Lakini kimsingi ile propaganda imeshakufa kifo cha chali kabisa. Watu sasa hivi wanaona ukweli, na Watanzania wanaopenda mpira sasa hivi huwezi kuwaletea propaganda tu kirahisi rahisi wakaimeza.
Hivi nyinyi wenyewe mjajiuliza huwa mnakwama wapi kwa Yanga?
Sisi hatujiandai kushindana eti na timu moja tu. Yaani kwamba eti sisi kwenye mipango yetu ligi hii msimu huu ubingwa wetu ni kumfunga Yanga au kumfunga Simba au kumfunga Azam. Sisi tunajiandaa na timu zote. Lakini unapokutana na mpinzani anakuwa bora kuliko wewe, una appreciate kwamba huyo amekuwa bora, ila ipo siku. Kwani sisi tuliwahi kumfunga Simba?
Mmemfunga kwenye FA
Ndo mara ya kwanza. Tumecheza na Simba mara ngapi?
mara nyingi.
Wametubutua mara ngapi? Lakini mwaka jana FA tumewabutua, si ndio? Tumewatoa nusu finali tena kwa goli nyingi, goli 3. Ipo siku. Hawa kina Bachelor, hii timu ya Bachelor, ipo siku. Sisi tunachokitengeneza ni timu ya ushindani ambayo inaweza kushindana na yeyote.
Okay. Sawa. Bwana, tumalize. Timu iko sasa hivi mapumziko.
Na hapo kama itampendeza kocha Miguel Gamondi, Mimi nataka nimuombe. Tunaenda mapumziko ya ligi. Ligi kama wiki ngapi hivi. Tuombe mechi ya kirafiki na timu ya Bachelor.
Na nani?
Kama Gamondi atakubali. Kama hatakubali, basi tutahamia upande wa pili. Tuombe mechi ya kirafiki.
Kwa hiyo mnataka mechi na vijana wa Folz?
Kama itashindikana, basi tuombe mechi nyingine ya kirafiki na majirani zao.
Ila acheki yule na wowote yule.
Nani acheki?
Bwana Folz.
Singeli Minuno.
Acheki na wowote yule.
Amecheka na Mbeya City. Atacheka na Mbeya City kwenye mechi ya marudiano kama atakuwepo.
Da.
Mimi sitaki kuongelea timu nyingine, niulize maswali yanayohusu Singida Black Stars.
Lakini
Ndo na ufahamu nayo, hayo mengine sina ufahamu nayo yoyote.
kwa hiyo mko tayari kucheza mechi ya kirafiki na bwana Singeli Minuno?
Hilo ni jambo langu binafsi. Natamani kama Miguel Gamondi itampendeza tukautwange pale na Singeli Minuno au ukisema hivyo bwana unaifanya anaikosea heshima taasisi za watu. Ile ilikuwa ni utani, lakini natamani tupate mechi ya kirafiki kwa sababu ni timu ambayo tunashindania ubora, tuko kwenye ubora sawa, Simba, Yanga au Azam. Tukipata hapa friendly match hapa hapa katika
Mbona kama mechi ya kirafiki unaitaka sana?
ano sisi kujiandaa, unajua tunaenda kucheza mechi ya kimataifa, mechi ngumu.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea kama Gamondi itampendeza, na nitajaribu kuongea naye mimi binafsi, kama itampendeza tukapata hapa mechi ya kirafiki na kama ni Yanga au Simba au Azam, nadhani itakuwa ni kipimo kizuri cha kujiandaa kuelekea mchezo wetu wa kimataifa.
Sana sana hapo mlikuwa mnamtaka nani hapo ambao mnaona kabisa hichi ni kipimo cha mechi ya kimataifa?
Zote tatu, zote ni timu nzuri. Zote timu nzuri.
So kuna mmoja hapa ambaye kidogo amezidi zidi hapo ubora.
Zote timu nzuri sana.
Mbona hujamweka KMKM na mko wote?
Upande wa bara ambao wako karibu hapa, hamna hata gharama za safari. Tutacheza tu hata hapa kama itampendeza Miguel Gamondi, tupate mechi ya kirafiki hapa. Hivi hivi tukiwa wote wa moto, wote si wa moto. Simba ya moto, si ndio? Yanga ya moto, Azam ya moto, Singida ya moto, tupate mechi ya kirafiki hapa katikati.
Yeyote yule.
Natamani kuona itakuwaje kuwaje, yani tukipata ile kipimo kizuri tunaendaje kimataifa kucheza na Burundi. Kwa hiyo nitalifikisha hilo, kama litakubaliwa nitakuja kuambia Kishamba, bwana Gamondi kakubali, tunacheza tarehe fulani mechi ya kirafiki.
Sasa unamfikishia Gamondi au mnamfikishia mnaenda kumuomba?
Mimi hili ni ombi binafsi.
Maombi kwanza.
Sio ombi la Singida Black Stars.
Unatamani hivyo.
Na msije mkaenda kwa kwenye title Singida Black Stars inataka mechi ya kirafiki. Masanza anataka kumwambia Gamondi kama inawezekana wapate mechi ya kirafiki na hizi timu ambazo za moto, za moto kweli kweli hapo. Sasa hivi kutana Simba, Simba hatari. Yanga hatari. Azam hatari. Yaani kama itapendeza tukutane nao tu hapa, tujiandae vizuri kuelekea michuano ya kimataifa.
Sawa. Bwana, tumalize sasa. Unawaambia nini mashabiki wa Singida Black Stars ambao sasa hivi kwa makadirio yako wamefika milioni 10?
Zaidi ya milioni 10.
Zaidi ya milioni 10.
Mashabiki wa Singida Black Stars ambao najua wananisikiliza na kunitazama maeneo mbalimbali, ambao wako huko ndani na nje ya nchi, familia yetu imekuwa. Kwanza niwapongeze, wamefanya maamuzi sahihi kuja kuishangilia timu ambayo inafanya vizuri na itakuwa inawapa furaha. Unajua Singida ndio timu pekee inayocheza vizuri sasa hivi, na ndio timu ambayo mashabiki wake kila baada ya mechi wanafurahi. Wale wawekezaji wanafurahi. Kuna wawekezaji hao. Singida wanafurahi.
Okay. Wazee wa mikeka.
Ewa. Wanafurahi, kila mtu anafurahi. Kuna timu zikicheza mechi, wewe pitia comment.
Kiamshi.
Baada ya mechi nenda kwenye mitandao pitia comment.
Roho mkononi.
Hata kama wameshinda, wewe pitia comment. Lakini sisi mashabiki wetu tunawashukuru sana kwa sababu support yao ndio inatuwezesha tunafanya vizuri. Tunakuwa na nguvu tunapojua tuna watu nyuma yetu wana support. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa hilo na tuendelee kuwa pamoja. Msimu huu ni msimu wetu bora, tumeanza vizuri na tunaamini tutaenda vizuri mpaka mwisho. Lakini pia niwakaribishe kwa wale ambao wanaweza kufika Singida tarehe 4 na tarehe 5 tuna jambo kubwa. Tarehe 4 la mapokezi ya timu kutoka Dar es Salaam itakuwa inaingia nyumbani. Tarehe 5 kuna pati la ubingwa ambao tutalifanyia pale pale nyumbani kwetu. Kwa watu wajitokeze kwa wingi. Na wewe kama ni shabiki wa Singida upo Singida, hii sasa ni agizo. Kama wewe ni shabiki wa Singida Black Stars au mwana Singida uko Singida, sharti namba 1, lazima upige picha na kombe. Hili sio ombi. Hili kombe la ubingwa wa kimataifa hili la CECAFA, kila shabiki wa Singida Black Stars Ambaye yupo Singida ahakikishe anapiga picha na kombe Jumamosi timu inapowasili. Akishindwa hiyo nafasi aje kwenye pati la ubingwa Jumapili. Kuna siku tunaweza tukajisikia tu tuna raha pale Airtel tukasema bwana, mechi moja hii wadhamini wetu tukawashikashika mashati walipie viingilio. Shabiki atakayeruhusiwa kuingia atuoneshe kwenye simu yake kama ana picha na kombe letu. Inaweza ikatokea hiyo. Ikawa ndo kitambulisho chake kwamba huyu mwenzetu ingia. Na hilo kombe halitakuwa tu linapatikana patikana kiolela, ndio maana tumelitengea siku maalum. Likishaingia kwenye nyumba yake ya milele, kwenye kabati lake pale, kutoka litakuwa linatoka kwa masharti sana. Kwa fursa pekee ndo hii. Kama ni shabiki, hili ni agizo, sio ombi. Lazima upige picha na kombe ukae nayo. Ukiamua kwenda kuibandika ukutani sebleni ni wewe. Ukiamua kuiweka kama wallpaper kwenye simu yako tena ni vizuri zaidi, ili kila muda ukiwa una nani hapa una chat na baby unaiona, unaliona kombe lako la CECAFA ukiwa umelikumbatia namna hii. Ni wewe. Lakini kila shabiki lazima aweze kupiga picha na kombe. Huo ndio utakuwa utambulisho mzuri zaidi kwa siku zijazo.
Bwana Singida ana CECAFA Kagame Cup msimu mwaka huu 2025 kabla hujaisha. Young Africans mwaka huu kabla hujaisha ana ngao ya jamii. Unawaambia nini mashabiki ambao timu zao mwaka huu wanamaliza hawana kombe lolote?
Na nawaombea kila la heri. Hao hamtaki tuombeane heri. Tunaombea nao kila la heri. Kwa sababu inawezekana. Unajua kombe unaweza ukapata vile unavyotaka wewe. Kuna timu ilicheza mechi ya kirafiki moja ikaweka kombe. Ikashinda ile mechi, ikachukua kombe, ikaanza kufanya sherehe ya kushangilia ubingwa. Mechi moja ya kirafiki. Kwa hiyo uamuzi ni wako. Timu ya Chukuchuku KMC washakucheza na kanisa. Walichukua mapasta pale na watumishi wa Mungu, wakatengeneza pale mechi moja, wakaweka kombe na wakalishangilia. Kwa hiyo kama unaona huku kwingine ni kugumu, unaweza ukatafuta sababu yoyote ya kuweka kombe, ukachukua watoto wa mtaani, kama kuna kituo cha mtaani, mkatengeneza mechi pale nzuri, mkaweka pale mshindi anapata kombe, mkaifunga hata goli tatu za kuzuga, unachukua kombe unashangilia. Kwa hiyo mimi naziombea timu ambazo hazina makombe kila laheri. Option ziko nyingi, ila kwenye kushindana huku, kwenye mashindano rasmi, wote tutashindania hayo makombe.
Okay. Shukrani sana.
Asante sana.
Tumetoka kumsikiliza hapo Hussein Masanza, anaishikilia ubingwa wa CECAFA Kagame Cup kupitia klabu yake ya Singida Black Stars. Tumetoka kumsikia hapo mambo mengi sana. Kikubwa zaidi watoto wa Kariakoo Simba na Yanga, lakini pia watoto wa Chamazi kama mtawiwa. Miguel Gamondi akipelekewa hili ombi la Masanza ili kwamba anatamani timu hizi tatu hizi, watoto wa Chamazi, watoto wa Kariakoo Simba na Yanga, yoyote yule atakayekubali hapo kucheza mechi ya kirafiki basi asilete kinyongo kinyongo fulani, matamanio yake ni hayo. Hii yote inampa kiburi kutokana na kile anachokifanya Miguel Gamondi kwenye timu ya Singida Black Stars. Nikukumbushe tu ndio timu ambayo ni mabingwa wapya wa CECAFA Kagame Cup, lakini pia hawa wameshinda michezo ya ligi yote miwili mfululizo, mchezo dhidi ya KMC, lakini mchezo dhidi ya Mashujaa. Michezo hiyo yote miwili bwana amenyakua alama tatu, wako pale kwenye top 4, top 4 pale. Kama waongozi ligi basi wako kwenye top 4, top 4 pale mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi naitwa Morris, ripota wako wa Zamu, nyuma kamera niko na director Moji. Hii ni Kishamba TV.